Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Bunda, Bwana Joshua Mirumbe, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bunda, akizungumza baada ya kufika eneo la tukio, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo majira ya saa 5 asubuhi na kusema kati ya majeruhi hao 8 wamepelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza, huku wengine wakilazwa hospitali teule ya DDH mjini Bunda.
Ni mida ya saa 5 ambapo imetokea na vifo vimetokea, vifo vya watu 7 na majeruhi 56 na ambao wamepewa rufaa ni 8, wanane wamepewa rufaa ya kwenda Bugando mpaka sasa hivi. Tunawashukuru madaktari kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na madaktari wa Manyamanyama na hospitali ya DDH wamefanya kazi nzuri sana.
Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wamedai baada ya kukaribia njia kuu ya Mwanza Musoma, mita chache tu kufika kituo kikuu cha mabasi mjini Bunda, mwendo wa basi hilo uliongezeka, na baada ya kuhoji walielezwa kuhusu kukatika kwa breki hizo kabla ya kuvamia jengo hilo.
Ajali inatokea maeneo ya Olympus, kuanzia Olympus gari ipo ferry brake. Najisikia maumivu ya kawaida tu, namshukuru Mungu. Sio jeraha, halijaingia ndani sana, ni juu na nimeshashona, nimeshapewa matibabu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni fundi katika gereji hii. Wakati tunaendelea kufanya kazi yetu, tulikuwa tunafanya kazi hapo, tulisikia sauti ikiwa inatokea juu kwa wale wenye pikipiki wa gereji ya juu. Kwa sababu tuliposikia hivi na sisi tukatahamaki kidogo, tukaona gari inakuja iko speed, kasi na imepoteza mwelekeo.
Hata hivyo, wakati mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi na usalama akisema waliofariki ni abiria 7, lakini kamanda wa polisi mkoa wa Mara ACP Philip Alex Kalangi akizungumza na ITV kwa njia ya simu amesema abiria 6 ndio waliofariki katika ajali hiyo.